Habari za asubuhi. Leo na tunapenda kuhabarisha umma juu ya uendelezaji wa utekelezaji wa majukumu yetu sisi TAKUKURU Kagera, na tunapenda kuwafahamisha kwamba katika utekelezaji wetu wa majukumu tunawashikilia watu 6 kwa matendo, kwa kujihusisha na vitendo dhidi ya rushwa, ikiwepo kuomba, kupokea na kutoa rushwa. Maki mara nyingi tumekuwa tukija tunawaambia kuna watu wameomba na kupokea, lakini leo tuna habari ya kumkamata mtu kwa kosa la kutoa rushwa, makosa ambayo yamekuwa ni adimu sana watu kufanya. Lakini kwa tarehe 13 mwezi huu tumemkamata mchungaji wa kanisa la Anglican, mchungaji anayeitwaye Zakaria Jeremiah Kaigura wa Dayosisi ya Biharamulo kwa kosa la kutoa rushwa shilingi milioni 1 kwa askari polisi ili askari hao waache kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa taratibu. Na mchungaji huyu awali kabla ya kukamatwa kwake alikuwa ameenda kuwarubuni askari polisi ili awape rushwa shilingi milioni 1,500,000 ili wasiwachukulie hatua watu wawili ambao walikuwa wamewakamata. Askari hao walikuwa wamemkamata Bwana Fulgence Zamkobaho ambaye ni diwani wa kata ya Nyarubungo huko Biharamulo, na pia walikuwa wamemkamata Bi Anna Jeremia Matwale ambaye yeye ni muuguzi wa hospitali teule ya Biharamulo. Watu hawa wawili wote kwa pamoja walikamatwa kwa makosa ya kujihusisha na uuzaji wa dawa tiba za hospitali, dawa ambazo zimetolewa na serikali kwa ajili ya kwenda kuhudumia wananchi katika halmashauri ya wilaya ya Biharamulo kupitia hospitali teule. Mara baada ya watu wao kukutwa na madawa hayo nyumbani kwao, lakini pia walikutwa wakiuza dawa hizi katika famasi zao binafsi, na hawa watu wawili ni mke na mume. Mara baada ya watu hawa kukamatwa na kuwa chini ya wakiwa mahabusu chini ya uangalizi wa polisi, ndipo mchungaji Zakaria Jeremiah Kaigura alipokwenda kuzungumza nao hawa watuhumiwa na kukubaliana kwamba wajitahidi jinsi ya kuwasaidia, na mchungaji akaamua kuchukua shilingi milioni 1 fedha taslimu kuwapelekea askari polisi hao ambao majina yao yamehifadhiwa kwa lengo la kutaka ili askari waweze kuachia. Na bahati nzuri tarehe 13 TAKUKURU tulipata taarifa na tukaweza kumtia mbavuni na tutamfikisha mahakamani wakati wowote kuanzia sasa. Uchunguzi utakapokuwa umekamilika, na tunatarajia kwamba uchunguzi utakamilika wakati wowote. Na kosa hili la kutoa rushwa ni kosa chini ya kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza B. Kwa hivyo kama ambavyo siku zote tumekuwa tukisema ni kosa kwa mtu yeyote kuomba, kushawishi au kupokea au kutoa. Kwa hiyo pia watu wote ambao wanajihusisha na utoaji wa rushwa pia sisi kama TAKUKURU tunawashughulikia. Kwa hiyo mara baada ya mtu huyu kukamatwa, ameunganishwa na hao wengine wawili ambao walikuwa wanashirikiana nao, na wote wako mahabusu na watafikishwa mahakamani wakati wowote. Lakini sanjari na kuwashikilia watu hao watatu, pia TAKUKURU tunamshikilia Bwana Mudrik Tutayuga kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa ya kiasi cha shilingi 50,000 kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye alikuwa amemkamata kwa kujihusisha na biashara ya pombe haramu ya gongo kule Muleba. Na baada ya kuomba rushwa hiyo ya shilingi 50,000 na mwananchi kutoa taarifa TAKUKURU, tuliweza kuandaa mtego na bahati nzuri tulifanikisha kumkamata siku ya tarehe 6, na yeye pia atafikishwa mahakamani wakati wowote. Kwa hiyo huyu atakuwa ni mtu wa nne ambaye tunamshikilia kwa makosa ya kujihusisha na vitendo dhidi ya rushwa. Yeye huyo tunamshikilia kwa kujihusisha na kuomba na kupokea rushwa kiasi cha shilingi 50,000. Lakini vile vile, ndugu wanahabari, sanjari na kuwashikilia watu hao wanne, pia tunashikilia watu wengine wawili kwa makosa hayo hayo ya kuomba na kupokea rushwa. Watu wengine tunaoshikilia ni Bi Edna Joseph Magazi ambaye yeye ni msaidizi wa misitu TFS wilaya ya Misenyi, ambapo mtu huyu kwa kushirikiana na Bwana Mohamed Saidi ambaye yeye ni askari mgambo naye wa huko huko Misenyi TFS, waliomba rushwa ya shilingi 100,000 kutoka kwa mwananchi ambaye walimkamata akiwa na pikipiki akiwa na gunia moja la mkaa.
Wakimwambia haruhusiwi kubeba au kutumia mkaa mpaka awe amelipa faini. Na walimuomba kama ni faini basi walipe shilingi milioni 1. Aliposema hana, wakakubali kuelewana kwamba awape shilingi 100,000 ili wamwachie. Na bahati nzuri, baada ya kuwa wamemwomba kiasi cha fedha, Bi Edna Joseph Magazi alimwamuru Bwana Mohamed Saidi ambaye ni askari mgambo aweze kupokea kiasi hicho kitakapokuwa tayari. Na tarehe 9 mwezi wa 6 wote wawili walikamatwa na tunashikilia, na wao pia tutawafikisha mahakamani wakati wowote kuanzia sasa. Na wote hawa wawili pia wanatuhumiwa kwa kujihusisha na vitendo dhidi ya rushwa chini ya kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A. Ndugu zangu wanahabari, rushwa ni upofu na rushwa inaweza kumpofusha mtu yeyote. Kama ambavyo nimesema tangu awali, mnaona sasa mpaka wachungaji nao wameweza kupofuka. Badala ya kuwachunga kondoo wa Bwana, nao wanaanza kujihusisha na vitendo dhidi ya rushwa. Niwaombe sana waandishi wa habari, mzidi kuunga mkono jitihada za Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na serikali yetu kwa kupaza sauti kukemea vitendo dhidi ya rushwa miongoni mwa jamii ya Watanzania, kwa sababu rushwa hufifisha jitihada za serikali katika kuletea wananchi wake maendeleo. Asanteni sana.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Championi. Basi soma Championi au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.